Mtazamaji, hivi sasa tunazamia awamu ya pili, wakati ambapo tunaangazia joto la kisiasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Mengi yamechipuka, semi mbalimbali zimeleta utata na hisia za Wakenya pia zimetoka maeneo mbalimbali, tukisikiliza mengi wakitaka kuwe na utulivu na amani tunapoendelea kupiga kampeni za uchaguzi wa mwaka 2027. Tumekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii na swali ambalo tumekuuliza ni vipi siasa za chuki zitakabiliwa nchini? Ni vipi siasa za chuki zitakabiliwa nchini? Nitakuwa nasoma jumbe zako, endelea kusema nasi kupitia akaunti yetu ya Facebook TV47 Kenya, YouTube TV47 Kenya, pia kwenye akaunti yetu ya X @TV47 Digital, na pia napokea jumbe zako kupitia akaunti ya WhatsApp, nambari iko kwenye kiwambo chako, na pia kama uko na hisia tuma ama tupigie simu live, nambari ambazo ziko kwenye kiwambo chako. Hivi sasa tuelekee maeneo ya Taita Taveta. Mwandishi wetu Julius Mariki yuko tayari. Mariki, Wakenya wanasemaje kuhusu siasa hizi?
Namshukrani sana Joash Onsare kutoka studioni leo hii kuhusiana na masuala ya joto la kisiasa, hasa siasa za mwaka wa 2027. Tutakuwa tunaangazia na wakazi wa eneo bunge la Mwatate, sikie kauli zao na hisia zao ni zipi kuhusiana na swala hili.
Kwa majina yangu naitwa Robert Matano.
Leo nimetangulia na yetu kama municipal ni kutoa shukurani kwa ushirikiano wa wananchi na mbunge wetu Mdumiki.
Ningependa kusema kwamba hili joto la kisiasa la 2027 ni kwamba siasa hizi nazo vile ninavyoziona ni kwamba watu ndio wanajitokeza kuona kwamba wakiomba kura za 2027, na joto hili la kisiasa naona limetanda kweli.
Leo tunajua maana ya Mdumiki, tumemtuma na amefanya kazi yake. Nadhani tutaendelea kumrudisha na kumtuma ili aendelee kutufanyia yale tunamuomba tufanyie. Kama municipal pia niko hapa, manake kuna kipande chetu cha ardhi katika hii sehemu.
Watu wanahitaji hivyo viti, hasa zaidi tukisema kiti cha ubunge, tukiona watu wanatoka mengi, wengine safari hawajaishi maeneo maeneo, lakini wanataka hivyo viti.
Hii sehemu iko Mwatate town, iko Mwatate municipality. Kwa hivyo kuna mengi tutafanya kulingana na ile kipande ya ardhi ambayo tutapatiwa hii.
Sielewi ni kwa sababu ya tamaa ama kwa ajili ya uongozi wa wananchi.
Wewe kuwe na yako na sisi tuwe na yetu kwenye municipal, tutafanya
Sielewi.
Tukiongelea kuhusu sasa kuhusiana na swala za siasa za chuki, pengine unahisi kwamba zinapaswa kukabiliwa kwa njia zipi?
maendeleo katika hii ardhi sote katika town tuna mambo mengi ya kufanya katika kutoa huduma.
Tukiangalia ni kwamba siasa za chuki zimeweza kuchanganya Wakenya, kwa sababu viongozi wengine wanapokuwa wanaamka, badala ya kuomba kura kwa amani na kuongea na wananchi kwa amani, ni kutoa maneno ambayo ya vitishio, na hii inatuelekeza kwamba haitakuwa vizuri, ni hatari kwa mwananchi wa Kenya kuona kwamba viongozi wakitupiana maneno, kila mmoja akiwa na chuki na mwenzake, na haya haileti picha nzuri kwa ajili kwa Wakenya wote kwa ujumla.
Huduma za municipality ni kwa ufupi, ni lazima town yetu iwe safi, tuwe na maji, tuwe na taa na tuwe na barabara ambazo kwa hivyo haya yote tutakuja fanya wakati tutakuja kwa public participation, tuongee vizuri, mjue ni nini tunaweza kufanya ili sote tuwe pamoja na tutembee barabara moja kwa maendeleo Majengo na Singila. Kwa hayo machache, Mungu aendelee kutubariki, tuendelee kufurahia leo na tuendelee kumshukuru Mdumiki na viongozi wetu hata mpaka huko juu
Na unahisi pengine uhuru wa kujieleza uko hatarini kutokana na tofauti za kisiasa humu nchini?
Uhuru wa kujieleza ni vema mtu ajieleze katika hali ya ufasaha, lakini ni kwamba uhuru wa kujieleza ni sawa, lakini imefikia mahali kutokana na uhuru basi
ikiwemo Rais kwa kukubali mambo kama haya yafanyike yafanyike kwa haraka. Kwa hivyo Mungu atubariki sana na tuendelee. Asanteni sana.
Asante, mpigieni chair municipal makofi mazuri.
umechangia vitu vingi, hata viongozi wengine kukosewa heshima kwa njia moja nyingine.
Asante sana. Kwa hivyo mkisherekea pia municipal wametetea wanamdumiki pia wanapata cheti chao.
Kwa hivyo uhuru ndio tuko nao, lakini naomba tuutumie katika hali ya uzuri na amani ili kuweka Wakenya pamoja.
Kofi moja kwa Mdumiki. Asante. Basi nilikumbushwa na afisa hapa kwamba siku ya leo iwapo labda hakuweza kufikiwa ama jirani yake hajaweza kupata cheti chake kwa siku ya leo, basi
Na mwisho kabisa nikuulize, je, unahisi kwamba Wakenya wamejifunza kutokana na vurugu za kisiasa zilizoshuhudiwa hapo zamani na sasa watarekebika?
Ningeliomba ya kwamba kutokana na Wakenya, yale mambo yote ambayo yalikuwa yamejitokeza miaka nyuma iliyopita ya vurugu, ni kwamba ni kweli Kenya ilikuwa hatarini kwa sababu ya yale mambo yote yaliyotoka.
watakuwa hapa leo Alhamisi, kwa sababu kesho ni holiday, watakuwa hapa on Thursday and Friday masaa 2:00 mpaka saa 10. Kwa hivyo kama kuna jirani hajapata nafasi ya kuja, basi utaweza kumwelekeza kwa hizo siku ambazo zimesalia ili aweze kuja kupata cheti cha kumiliki ardhi yake rasmi.
Lakini tunataka ninasema tu ni kwamba vurugu hizi, wakati tunapokuwa na amani, tunapokuwa na upendo, tunapokuwa na kila mmoja kusema uwazi wake pasipo kulalia mahali pamoja, mtu kuuza sera zake za kwa ukamilifu, basi hii huleta Wakenya pamoja badala ya kuongea mambo ya wengine, badala ya kuchochea vitu vingine, hata Wakenya wengine kupoteza maisha.
Basi bila kupoteza wakati, kwa fursa hii niombe Mdumiki uniruhusu nimuite manager wetu ambaye atazungumza kwa kifupi, alafu hapo nyumaye nitaweza kumuita rais mwenyewe aje kuzungumza, alafu tutamkaribisha Mdumiki mwenyewe.
Kwa hivyo ni vizuri ule uhuru tulio nao tuutumie kwa njia ya upendo na ufasaha na uwazi.
Shake shake ya mbona sisikii huko nyuma?
Asante.
Asante sana.
Shake.
Thank you.
Na Joash Onsare, ukisikia ni baadhi ya kauli zao hizo kuhusiana na swala zima la joto la siasa za mwaka wa 2027. Na sasa naregesha usukani kwako studioni kuendelea na mada hii. Mie ni Julius Mariki kutoka eneo bunge la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta.
Asante, makofi mazuri.
Kwako studioni Joash.
Asante sana, amewakilisha.
Naam, shukran sana Julius Mariki kwa tathmini hiyo na kuzungumza na wakazi wa Taita Taveta kuhusu joto la kisiasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Mwandishi wetu kutoka Makueni Philip Ngumo yuko tayari. Philip, Wakenya wanasemaje? Philip Ngumo, iwapo unanipata, hali iko vipi na wakazi wanasemaje? Naam, mtazamaji, naarifiwa Philip Ngumo tutakuwa tunajiunga naye katika muda usiokuwa mrefu. Hivi sasa nimkaribishe mmoja wa wageni wangu ambao amefika studioni, Innocent Musumbi ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, uongozi na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana Onsare. Asante sana.
Ni furaha kuwa nawe ili tuchanganue hili joto limepanda kweli kweli. Ukiangalia juma lililopita wikendi limechacha kweli kweli.
Yes.
Wewe kama mchanganuzi wa masuala haya ya uongozi na pia siasa, huu mwelekeo tunaochukua ni sawa?
Asante Onsare kwa kunikaribisha hapa. Ndiyo. Leo tuweze kujadiliana mambo na joto la siasa ambalo liko hapa kwa nchi yetu. Unajua, tukielekea kufika mwaka wa kupiga kura, mwaka wa 2027, lazima, na hii ni mambo tumeiona hapa Kenya miaka yenye imepita, lakini ukweli ni kwamba ni kama we have not learned from the mistakes of the past. Sababu unajua kuchaguliwa ni kuuza sera.
Bila shaka.
Tuko nalo ile serikali ambayo imechaguliwa, hiyo serikali iko na contract na Wakenya.
Bila shaka.
Wakati ilichaguliwa mwaka wa 2022, kuna yale maneno ilisema itafanya, kuna zile promises, kuna ile manifesto ilipatiana. Kwa hivyo kwanza tutekeleze hayo maneno, na mambo ya kuanza political mobilization through mambo ya ethnicity kama vile tulimwona katibu mkuu wa chama tawala ya UDA Omar Hassan, hiyo ni mambo yenye haifai kabisa, kwa sababu wakati unaanza kusema hii kabila ilifanya vile ilifanya, hiyo ni mambo yenye haifai. Na Onsare, utakumbuka ya kwamba wakati tulikuwa na shida hapa Kenya mwaka wa 0708, wakati tulikuwa na post election violence, we still went down the same slippery path yenye tunajaribu sasa. Na kuna yale maneno wakati Kofi Annan alikuja hapa, tukawa na the National Dialogue Accord, tukawa na ile sana sana ilikuwa agenda 4. Unajua tuliconcentrate na zile agenda za sharing of power, lakini we never concentrated on issues zile zilikuwa za mambo ya kuempower our youth, mambo ya National Reconciliation na Truth Commission ambayo hiyo report ilipatianwa. Na ukweli wa mambo, sababu unaona Rais Ruto weekend na hii wiki ikianza alikuwa kule mwambao wa pwani.
Coast. Ndio.
Na unajua kwa siku mingi, kwa miaka mingi, eneo la pwani kumekuwa na issues za land injustices.
Ndio.
Na ndio unaona sasa Omar Hassan, sababu ametoka hilo jimbo, anataka sasa kuinua hizo emotions, hizo emotions, sababu unajua Coast imekuwa ni ngome ya hayati Raila Amolo Odinga.
Raila Amolo Odinga. Ndio.
Na alikuwa anafanya hizo siasa za nikichukua power tutafanya mambo ya land adjudication, sehemu zenyu za land zenye zilichukuliwa sijui na nani tutazirudisha. Kwa hivyo that is the clarion call yenye Omar Hassan anajaribu kuanza, lakini we need to stop such kind of things, sababu Omar Hassan ni Secretary General wa UDA, ako kwa power, chama tawala.
Ndio. Chama tawala.
Kwa hivyo kama kuna any form of injustices, then they should be able to solve them right now. Kwa hivyo tuache hii maneno ya ku take our citizens for granted. Si sawa.
Si sawa.
Na mimi ile jambo ningependa sana kuhimiza kabisa, na kwanza serikali yenye iko leo, hiyo report ya Truth, Justice and Reconciliation Commission iwekwe wazi na iweze kujadiliwa, ndio kama kuna mtu ambaye alidhulumiwa, kuna land yenye imechukuliwa na yeyote yule, ziweze kuwekwa mahali zinapaswa kuwa.
Bila shaka.
Yes.
Asante sana. Umezungumzia swala nyeti kabisa. Zimekuwa ni siasa za nipe nikupe ambazo hazifai kuwa katika taifa hili, na pia uligusia vijana nafasi yao katika kutambulika, kupewa nafasi za kujiendeleza, na hilo ndilo swala ambalo limekuwepo kwa muda, kwa sababu ukiangalia nchini Kenya asilimia 75 ya Wakenya ni vijana. Labda wasaidiwe vipi ama vijana wasaidiwe vipi ili basi tuende mbele, kwa sababu mara nyingi vijana watatumika katika siasa na ni swala ambalo tumeliona. Tufanyeje sasa, suluhu ni gani?
Kweli. Ukweli wa mambo ni kwamba, Onsare, 75%, actually over 75% ya population yenye iko tayari kupiga kura ni ama yenye wako between 18 to 35 years ni vijana. Na hiyo population, you can't ignore those people. Na tuliona uwezo na tukaona power na tukaona influence ya hiyo generation, wale wanajiita Gen Z sasa. Ni kubwa sana, na tuliona wakati wa revolution, tunaita hii revolution, hiyo ni revolution ya the June protests za 2024. Na vijana chenye wanauliza, wanataka wawe katika ile, wanataka wakae kwa ile decision making table. Wakenya na vijana wanataka wakuwe involved, kukuwe na ile transparency, kukuwe na accountability kwa mambo yote yenye inafanyika. Unajua vijana wamekuwa wakitumika kama tools of violence, wamekuwa wakitumika kama enablers wa mambo ya siasa, lakini generation yenye tuko nayo ni very informed. Hawa ni watu wanaelewa ya kwamba kama ni mambo kama ya finance bill, tunajua Kenya ina collect this amount of taxes, hizi taxes zimebajetiwa kufanya hivi, lakini hatuoni hizi vitu zikifanywa. Kwa hivyo they need transparency, they need accountability, na hiyo ndio serikali ya Rais William Ruto yapaswa kuchukua this advantage, sababu kama ni tunatengeneza barabara ya kutoka hapa Rironi kwenda Mau Summit, hiyo ni barabara ya public. Let everything be done in the open. Kuna ile public private partnership ambayo wamejadiliana na ile kampuni kutoka kule China. Let that thing be in open, kila Mkenya aone. Unakumbuka it was a very noble idea ku expand JKIA through ile PPP yenye ilikuwa inaendelezwa na Adani. Lakini Adani kuna mahali, kuna all over the world amefanya kazi mzuri, lakini it was a noble thing, lakini ule uwazi haukuwa, Hakukuwa na transparency.
Ulikuwa shida.
Kwa hivyo mimi naomba serikali yenye iko sasa hivi ikuwe accountable. Let us involve everybody. Kila Mkenya aletwe on the decision table na kila mtu aweze kuelewa ni mahali wapi tunaenda. Angalia kama finance bill sasa. Naona joto zinaendelea na kupanda, emotions zinaendelea na kupanda. Na unajua itakuja kucoincide na ile second anniversary ya the June 24 Gen Z protest. Na kama Wakenya hawajaelezwa vizuri ni taxes zipi zimeongezwa, zimeongezwa kwa nini, kwa sababu unaona pia opposition wanaleta propaganda in the whole thing. So the government should come out clearly na ipatiane uwazi wa ni nini ambayo tunafanya, ndio kila Mkenya aelewe, sababu when some Kenyans are put in the darkness, bas utapata sasa kuna ile propaganda inaendelea na kuenea, kuna ukweli wenye haujajulikana, na sasa hiyo ndio italeta shida.
Kipengele. Bila shaka.
Yeah.
Nam, shukran sana Innocent Musumbi kwa kauli hizo. Mtazamaji, ndo mazungumzo ambayo tunayaendeleza hapa studioni, kukiwa ni wakati ambapo kuna hofu ya yale ambayo yanazidi kujitokeza, mihemko ya kisiasa ambayo inapelekea kuwepo na lile joto la kisiasa za uchaguzi wa mwaka 2027. Tuko hapa kuhakikisha pia tunakushirikisha, sauti yako isikike, tupigie simu, tutumia rafa fupi, yote kwa pamoja tutakuwa tunasoma kadri muda unavyozidi kusonga, na tumekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii na tumekuuliza ni vipi siasa za chuki zitakabiliwa nchini? Ni vipi siasa za chuki zitakabiliwa nchini? Maoni yako kupitia akaunti yetu ya X, kupitia akaunti yetu ya Facebook, na kwamba anaitwa Linet Chebet anasema youth should avoid being used by politicians to spread violence and hate. Kauli nzuri hiyo. Mwingine hapa anafahamika kama Brian Otieno anasema social media platforms pia zinapaswa kucurb hate speech online. Kauli nzuri pia. Mwingine hapa anaitwa Ann Wanjiru anasema peace campaigns and dialogue are important before and during elections. Mtazamaji, ndio kauli za Wakenya ambazo tunazidi kuzipata kupitia mitandao yetu ya kijamii ili tukufahamishe mengi zaidi. Kevin Mutua anasema Wakenya wakikataa tribal politics, siasa za chuki zitapungua. Mtazamaji, ndo kauli hizo. Hivi sasa tusome ya mwisho hapa. Anasema anaitwa nani? Anaitwa Faith. Anasema kwamba Faith Chebet anasema religious and community leaders can play a big role in promoting peace.
Ndizo hisia zako mtazamaji. Hivi sasa tuelekee maeneo ya Makueni, tumsikilize mwandishi wetu wa habari Philip Ngumo ambaye yuko tayari. Philip Ngumo, iwapo unanipata, Wakenya wanasemaje?
Naam, tuko mubashara kutoka hapa katika kaunti ya Makueni tukizungumza na wakazi wa eneo hili watueleze historia za siasa za chuki ambazo labda zimekuwa zikienezwa na wanasiasa. Ningelipenda nijiunge na wakazi wa eneo hili la Makueni hapa watueleze hisia zao kuhusu jinsi ambavyo siasa za chuki zinapaswa kukabiliwa katika taifa letu la Kenya. Ukianza na jina.
Kwa majina naitwa Steven Mwangangi, mkaaji wa Makueni. Nashukuru kwanza kwa nafasi hii ya kwenda kutoa maoni juu ya vile siasa zinaendelezwa hapa nchini kwetu. Tumeona wanasiasa vile wamekuwa wakilumbana haswa wakati huu ambapo siasa zimepamba moto. Ni kweli kabisa siasa za chuki zimekuwako hapa nchini kwetu. Tumeona watu wakiingiliana na kukashifiana moja kwa yule mwingine. Hilo ni jambo ambalo halifai, na tunaomba hawa wanasiasa wetu, hawa viongozi wetu wapate kupiga siasa zao kwa heshima. Tumeona wakitusiana, wakiingiliana kabila kwa lile lingine. Hatutaki kuona mambo yale yalitendeka 07 yakitokea tena hapa nchini kwetu. Tumeona 07 kulikuwa na mambo ambayo hayakuwa mazuri, na hatutaki kuona nchi yetu ikielekea mahali pale. Wacha tuongee siasa za maendeleo, vile tutainua uchumi, vile tutaimarisha mambo ya hospitali, vile tutaimarisha sekta ya elimu na yale mengine. Lakini tusione siasa za kugawanya wa Kenya kwa mnajili ya kabila. Kabila liheshimu lile lingine na tukae kwa amani kama vile tumekuwa tukikaa. Ile ingine tunataka uhuru wa kujieleza uweko. Tumeona watu wengi wakigandamizwa sababu ya kujieleza. Wakati wanataka kujieleza wanagandamizwa. Tuone ile NCIC ikifanya kazi yake vizuri. Kama ni mtu ambaye ameleta uchochezi achukuliwe hatua. Msiangalie ni opposition ama ni wale wako kwa serikali, wote tuwachukue ni wa Kenya na wachukuliwe hatua sawa sawa. Ile ingine tufanye siasa nzuri, tupate mwelekeo mzuri na tuendeleze Kenya yetu mbele. Asante.
Tupe maoni yako kama mkazi wa Makueni, utueleze pengine kama uhuru wa kujieleza umekuwa ukitumika vipi na wanasiasa na labda tunafaa kuchukua hatua zipi na ni kipi ambacho tunafaa kusoma.
Kwa majina anaitwa Pastor Joseph Mwendo. Kwa majina ni Pastor Joseph Mwendo. Uhuru wa kujieleza umetumika vibaya haswa na wanasiasa wetu. Kulingana na katiba yetu ya 2010, ni katiba ambayo imeeleza vizuri mambo ya kujieleza. Ni haki ya mwananchi wakati ambao anajihisi ya kwamba ametumika vibaya, anavaa kujieleza kwa njia nyingine. Maana ukiona mwananchi anaandamana ama anapiga kelele ni kwa sababu ya kwamba hajasikika ama sauti yake haijasikika. Kwa hivyo uhuru, serikali ambao iko katika mamlaka, ni ombi langu kwamba wapate kujua ya kwamba katiba yetu imepatia mwananchi mamlaka na uhuru wa kujieleza kwa njia ya kuandamana, kwa njia ya kupiga kelele. Kwa hivyo ni haki ya mwananchi kuandamana. Tunaomba serikali tupatie uwezo huu tupate kujieleza, ni kwa sababu hatueleweki tunapozungumza.
Tujikite katika swala hili la mambo ya uchochezi wa chuki kwa wanasiasa, na vile vile utueleze kwamba Kenya imekuwa na historia kuhusu swala hili, ikajipata pabaya. Kwa kifupi,
07 haiko mbali na sisi, maana ni juzi tu ambao tumeona maafa na mambo ambayo yamefanyika katika nchi yetu. Tukipigana ni kwa sababu ya siasa kama zile ambazo tunasikiza sasa kama chairman ama secretary general wa UDA ambao ameongea kwamba kuna kabila fulani ambao haifai kufanya hili na hili. Ni haki ya Wakenya kuomba kiti, haijalishi ni miaka ngapi ambao kabila ile imeomba, kwa sababu katiba yetu imetupatia uhuru wa jambo hilo. Kwa hivyo ninaomba wananchi tupate kuelewa ya kwamba haifai kuchochea watu, maana tunapochocheana kunaweza ukatokea maafa. Na tume ya uchunguzi wa machafuko ama uchunguzi wa kuongea kusiko na maana ichukue hatua kwa viongozi kama hao.
Safi, hizo ni hisia za wakazi wa eneo hili la Makueni wakieleza kuhusu hatari iliyopo iwapo wanasiasa watazidi kulumbana kuhusiana na swala hili na watakako masuala ya kisiasa yaende. Mimi ni Philip Ngumo kutoka Makueni, kwako studio.
Naam, shukran sana Philip Ngumo ukizungumza na baadhi ya wakazi kutoka Makueni. Innocent, unasikiliza Wakenya wanazungumza kwa uelewa mkubwa.
Sana sana.
Tumepiga hatua katika kuelewa mambo, sio?
Ukweli. We have a very informed society. Si kitambo. Unajua sasa sababu ya mambo ya social media, media pia mmejaribu sana kusensitize na kuinform wananchi. Kila mtu sasa anaelewa. Ya, kwa hivyo hakuna vile, lazima kila kiongozi wakati anaenda kuomba kura, wakati ana engage hawa wananchi, ajue kwamba is no longer dealing with fools.
Ndio,
Hawa ni wananchi wenye wanaelewa mahali nchi iko, mahali inaelekea na ni nini kinapaswa kufanyika ndio tuende na mbele. Na mambo ya the retrogressive political mobilization za kitambo, za mambo za ethnicity, mambo za hate mongering, those are things that should stop. Na watu sasa waanze kueleza sera.
bila shaka.
Exactly.
Naam, shukran sana kwa hilo. Suala lingine ambalo limejitokeza katika joto hili la kisiasa ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Jana tulimwona akiwa katika maeneo ya Kiambu, amejitokeza kimasomaso akisema kwamba lazima nchi iendeshwe namna ambavyo inapaswa kuendeshwa, na ni swala ambalo limeibua hisia, si mara moja, si mara mbili. Alipokuwa akizungumza kwa njia ya simu pale Narok wakati wa Moitalel Ole Kenta, ile sherehe ya kumkaribisha nyumbani, kauli zizo hizo zilileta joto, akaambiwa baba, si ustaafu baba, wewe umetoka siasani, fuata mtindo wa wanasiasa ambao walipita kama marais. Kauli kama hii ama hatua kama hizi, wewe kama mchanganuzi wa masuala ya uongozi na siasa, ziko sawa?
Yeah, Onsare, unajua kwanza ni lazima tuelewe ya kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta bado ako na zile rights kikatiba.
Ndio,
Anaweza kujieleza kisiasa, anaweza kuwa mwanachama wa chama cha kisiasa. Kwa hivyo hafanyi lolote kuongelelea mambo ya siasa zenye zinaendelea sasa hivi.
ndio,
Na ukikumbuka maneno ambayo yamekuwa yakiongelelewa ya kwamba mtu kama Cherargei wakati alikuwa anajaribu kuleta hoja pale kwa Senate ya kugag
yale malimbikizi ya rais mstaafu.
hizo benefits asizipate sababu ako bado kwa siasa. Unakumbuka ile Presidential Benefits Act ililetwa kwa bunge kitambo 1998.
Ndio, ndio,
Nakumbuka ililetwa na yule Professor Anyang' Nyong'o. Na hii act ilikuwa ya kuensure kwamba rais akistaafu bado ako na ile dignity, sababu saa zingine watu huwa wana katalia kwa kiti sababu mtu anaogopa nikitoka si ile yeah, exactly.
ndio. Maisha yangu yatakuwa vipi?
Kwa hivyo this act ilikuwa ya kuendeleza hiyo dignity, lazima itakuwa. Lakini wenye the framers of that bill walikuwa wanafikiri mtu saa zenye anakuja kustaafu, rais saa atastaafu, atakuwa ni kikonge, atakuwa ni very old, ni mzee kabisa.
Ni mzee kabisa. Ndio,
Lakini unaona Rais Kenyatta amestaafu akiwa in his early 60s.
ndio.
Kwa hivyo bado ako na nguvu za kuchapa siasa.
Na huwezi mlinganisha na marais waliopita bila shaka.
Huwezi mlinganisha na Mwai Kibaki ama Rais Moi.
Rais Moi
Lakini kumbuka Rais Moi alikuwa kikongwe, lakini alifanya siasa sana.
ndio
Unakumbuka katiba ya 2005 alipiga siasa, 2007 alimsupport Rais Kibaki, alafu hata 2010 alipinga katiba yenye tuko nayo sasa.
alishiriki, ndio,
Kwa hivyo unaona it's quite dynamic.
bila shaka,
Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta ako na yale maneno na aliongea vizuri sababu alikuwa anasema serikali idhibiti mambo ya uchumi. Akaeleza ya kwamba mambo ya hate mongering, aliguzia haya maneno ya SG wa UDA, akasema ni vibaya kugonganisha tribes za Kenya. Lakini kuna, unajua kwa every right kuna ile responsibility.
ndio,
Nataka ukumbuke ya kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni kiongozi mwenye ushawishi mkubwa.
naam,
Alikuwa na miaka 10 yake ambayo aliongoza Kenya na sasa amestaafu. Na unajua ukishastaafu you need to uchukue ile kiwango ya kuwa a statesman.
ndio, ndio,
Upate wewe umeingia kwa ile mambo ya advisory sana.
Ukianza kuchapa siasa za zile active politics zinaweza kudunisha ile hadhi yako, sababu sasa itabidi wanasiasa wamjibu. Na unajua kama rais mstaafu si vizuri kujibizana.
Na siasa huwa chafu, sio?
Exactly. Kwa hivyo mimi ningeomba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta angechukua ile mambo ya kuwa statesman na amuite huyu mwenye alikuwa mdogo wake, Rais William Ruto, amweleze, kijana, ndugu yangu,
Ndio. Rais William Ruto, ndugu yangu. Ndio.
mimi naona hapa hauendi vizuri, jaribu utengeneze uchumi hivi na vile na vile na vile.
Naam.
Lakini sasa akianza kuchapa siasa hivi itakuwa na utapata ile hadhi yake imeshuka, kwa sababu you see what will happen kama leo Kenya kukuwe na michafuko, mtu wa kwanza mwenye ataulizwa mbona Kenya kunaendelea hivi itakuwa Uhuru Kenyatta, sababu he should be that peace envoy, he should be that person, that a wise guy, yule mzee wa nchi mwenye
Ndio. Ndio. Kwa sababu anajua mifumo imekuwa vipi.
exactly. Kwa hivyo mimi ningeomba asiingililie siasa sana, asiingililie zile siasa za day to day active politics. Kwanza akalie kile kiti cha elder na aonyeshe nchi this is the direction to go.
Bila shaka.
Ya sababu unaona leo ukiangalia kama pale Coast ni wakati Secretary General wa UDA alikuwa anaongea, anajaribu, is alleging, kuna yale madhanio yenye anasema, madai anasema ni kama Kenyatta 1 kuna manyumba, kuna mashamba kubwa alinyakua kule Lamu, kule Kwale, na kuna wale squatters kule, lakini Rais Uhuru Kenyatta asingililie hayo maneno, sababu kuna sheria hapa Kenya.
Madai. Bila shaka.
Kama kuna mtu mwenye alichukua shamba la mtu itarudishwa vile inapaswa kuwa na nchi iendelee na mbele. Kwa hivyo he should not involve himself in such petty things.
Naam, shukran sana kwa hilo. Lingine ambalo linatokea katika hali kama hiyo, kuna hizi siasa ambazo zimedumu kwa miaka na mikaka, siasa za mtu wetu. Unajua Kenya si kama taifa, kwa mfano kama Tanzania. Tanzania utapata wako na ule mfumo wa ujamaa. Kenya tuko na makabila zaidi ya 40 na unapata kwamba siasa zinachezwa ukilinganisha na ukiangalia makabila haya. Ukiingia katika eneo la Nyanza kuna siasa zinapigwa eneo hilo. Rift Valley vivyo hivyo. Eneo la Eastern vile vile, Mlima Kenya vivyo hivyo, North Eastern vivyo hivyo. Sasa hizi siasa za mtu wetu, wewe kama mchanganuzi umechanganua kwa miaka sasa, kuna wakati tutasema kwamba siasa za mtu wetu zimeisha na tuwe na ule ujamaa, undugu. Tunajua leo niko na Musumbi hapa, hata kama nimetoka maeneo mengine na wewe maeneo mengine, tunavuta kumoja. Amani, amani, amani.
Ukweli. It will take time. Itakuwa ni muda, sababu unajua miaka ni 60 na ngapi ambayo tumekuwa huru hapa Kenya.
Ndio. 64.
Ya, na ukiangalia the foundation of our democracy, ile mizizi ya mambo ya kueneza serikali ya Kenya pale 1963 wakati mkoloni alikuwa anaondoka hapa, ni yeye aliacha ameweka hiyo foundation, hiyo mizizi. Sababu unakumbuka wakati mwanzilishi wa hii taifa hayati Jomo Kenyatta alikuwa amefungwa pale Kapenguria, na wenye walikuwa hapa nje kama Jaramogi Oginga Odinga wakawa wanasema tunamtaka yule Jomo Kenyatta aachiliwe ndio tukuje tumpatie uongozi mtu wetu.
Mzee Jomo Kenyatta. Kapenguria. Ndio, mtu wetu.
Lakini unapata wakati huo ni wakoloni, ukisoma mambo ya historia hawakuwa wanamtaka yule, walikuwa wanajaribu kuleta mambo ya ku divide and rule. Wanamwambia Jaramogi, wacha wetu kupatie huyu jamaa, unajua alikuwa kwa Mau Mau, atakuja aleta mashida hapa. Lakini Jaramogi tuliona alisimama pale na alikuwa anataka uwiano wa kitaifa. Lakini pale wakakuja wakatengeneza serikali mara moja, tukaanza Jomo Kenyatta sana akakuwa aligned na mambo ya capitalism na yeye Jaramogi ukapata kidogo anataka kuingilia haya maneno mengine ya welfare ya kila mtu, kila mtu asaidike. Na hivyo basi sasa ukapata tumeanza kutofautiana.
Hiyo unakumbuka wakati wa the Kisumu massacre, wakati Jomo Kenyatta alienda pale Kisumu, akaenda kufungua ile Russia Hospital, alafu kukakuwa na michafuko pale.
Karushiwa mayai yaliyooza.
Ndio Odinga alikuwa ametengeneza ile chama ya ni KPU, ile ndume.
Ndio.
Wakamwonyesha alama ya ndume, alafu kukatokea huyo mvurugo, alafu sasa ikakuwa sasa ni siasa za makabila.
Ndio.
Wajaluo wakabaki peke yao, Wakikuyu wakabaki peke yao, na chuki ikaingia sana.
Na chuki ilidumu kwa muda mrefu, lakini angalau siku hizi tunaona mambo tofauti.
Unaona, tukakuja tukampoteza Tom Mboya, chuki ikaingilia tena.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ndio maneno ambayo ni a seed of division yenye imekuwa ikiendelea kwa hiyo miaka. Lakini tukaona 2007 tukafika the climax.
Ndio.
The climax, sababu tuliona jamii ya Wakikuyu, jamii ya Wakalenjin na Waluhya na Wajaluo wakawa wametofautiana kabisa, lakini tukakuja tukaungana na 2010 constitution tukaileta pamoja.
Kabisa. Ndio.
Na tukachapa siasa 2013, 2017, tukaona jamii ya Wakikuyu na Wakalenjin wakapiga siasa wakiwa pamoja, tukajua sasa hii imekwisha kabisa.
Ndio. Healing imerudi.
2022 tukaona Wakikuyu wakampigia Mkalenjin kura.
Ndio. Naam.
Rais William Ruto akachaguliwa na kabila ambayo si yake kabisa, sababu ukiangalia over 60% ya kura zenye William Ruto alizipata alizitoa hapa kwa Mlima Kenya.
Mlima Kenya. Ndio.
Kwa hivyo tukaona nchi sasa imeanza kuwa pamoja, lakini sasa wakati Riggy G akakuja akakuwa impeached, na unajua ile mambo, na Wakenya ni lazima tuelewe na haya mambo, sababu ile inakuwa individual responsibility.
Ndio. Ndio.
Unajua Riggy G alitolewa pale kama deputy president as an individual, lakini yeye sasa ameenda akamobilize Mount Kenya, akawaambia ni sisi tumedhulumiwa, tumeguswa, mlima umeguswa, mlima sasa ukakuwa teleza.
Ndio. Tumeguswa.
Kwa hivyo hiyo sasa ndio shida, wakati viongozi wanaanza kutumia yale tribes zao.
Ndio.
Kama ni individual challenge, deal nayo peke yake. Sababu chenye mimi nataka kuamini ni kwamba wakati watu wa Mount Kenya walipigia Rais William Ruto kura, kuna ile promises alikuwa amewafanyia, kuna yale maneno walikuwa wamekubaliana.
The love wakati huo.
Yeah, so the issue should be wewe umetekeleza yale maneno ambayo ulikuwa umetupromise, umetuahidi. That should be the clarion call. Lakini kusema sababu mwenzetu hapa alifutwa kazi na sababu amefutwa sasa sisi sote tumekuwa maadui wako, that is not nice. Lakini ukiangalia vile tuliona Gen Zs in 2024, tuliona wakisema wao ni tribeless, tukaona wakisema wao ni leaderless, tukaona wao wakisema wanataka uwiano wa nchi, they don't care the next door neighbor pale ni wa kutoka wapi.
Ndio. Ndio.
Kama tunaweza kuwa na huo motisha, that kind of motivation, na tuende nayo, nafikiri na viongozi hawa legacy politicians, na ndio nasema unaona hawa viongozi wenye wamekuwa kwa power for so many years.
Tutaenda mbali.
Of course tukianza na president mwenyewe, tukianza na Riggy G mwenyewe, tukikuja kwa Kalonzo mwenyewe, hawa wenye watu wanatuambia wanataka kuwa presidents, wanataka kuwania hicho kiti cha president.
Kuna wabunge wengi sana.
These are the people wenye wameturudisha nyuma.
Ndio.
Na ndio wanarika sasa hivi wanapaswa kuinuka na nguvu sana na tuonyeshe hii nchi tutaenda wapi.
Ndio. Bila shaka.
Wacha nikueleze, nilikuwa na a lot of hopes na Edwin Sifuna.
Ndio.
Wakati nimeona jamaa ameamka, ameanza kusema Kenya chenye tunataka ni software, barabara yanaweza tengenezwa lakini tunahitaji software.
Mambo ya mbele.
That is a very good, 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 good agenda. Lakini wakati sasa naona anaanza kusema our main agenda ni kutoa William Ruto kwa power, kwa hivyo tunaweza kuungana na yeyote yule.
Ndio.
He is losing the plot. He is losing the plot sababu Edwin Sifuna yeye mwenyewe anaweza kuwa the dream, the ambition, the beacon of hope yani wanarika wa hii nchi, Gen Zs wa hii nchi wanaweza mfuata sababu na awapatie palpable solutions to the problems we have today. Sababu you see what will happen, tukubaliane tuseme kuna yale maneno William Ruto hajafanya vizuri.
Ndio.
Sasa tumtoe, tutaweka nani ambaye anaweza kufanya maneno vizuri? Because what is the alternative to William Ruto? Tuseme ni Riggy G. Riggy G amekuwa deputy president for 2 years. What new things did we see yeye akijaribu kuleta?
Ndio.
Kalonzo amekuwa vice president, amekuwa kwa uongozi for the last many years. Ni nini yenye mpya tuliona akifanya na ni nini atatuletea hajawahi leta? Matiang'i yuko pale anasema anataka kuwa the replacement ya William Ruto. What new is he offering to Kenyans?
Ndio.
So we need, yeah, tunahitaji kuwa na a very Honest and candid conversation, na especially the young generation of this country.
Huo ndo mjadala.
Na Edwin Sifuna should be the guy who should be leading that clarion call, sababu jamaa ni mwanasheria, jamaa ako na akili, jamaa watu wanamfuata, atupatie njia yenye Wakenya wanapasa kufuata. Lakini akianza kusema nitaenda kushikana na huyu Kalonzo, nitaenda kushikana na huyu Riggy G ndio tutoe William Ruto, that is not the solution to Kenya.
Shukran sana kwa kauli hiyo.
Exactly.
Mtazamaji, ndo uchambuzi ambao tunaupata hapa studioni kutoka kwa mchanganuzi wetu siku ya leo Innocent Musumbi, ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na vilevile mchambuzi wa siasa, na pia anaangazia uchumi kwa kina zaidi ili kuweza kufahamu masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Tutoke studioni tuelekee Kisumu. Laban Shikokoti, wapo unanipata. Wakenya na wakazi wa eneo hilo wanasemaje kuhusu mjadala huu? Joto la kisiasa limepanda aise.
Naam, bila shaka nipo katika eneo la Manyatta viungani mwa jiji kuu la na hapa nina vijana tu ambao wamekuwa wakijikita katika masuala ya kisiasa. Leo hii tukiwa tu tunaangazia na kujua ni vipi vijana wanaweza kuepuka siasa za vurugu humo nchini. Ndugu zangu, hebu songea tu karibu na anza tu kwa jina lako, naitwa nani, na eleza Mkenya unahisi ni namna gani ambavyo tunaweza kuzuia siasa za vurugu nchini?
Naam, kwa majina mimi naitwa Stephen Ouma.
Angalia kamera.
Na nasema hivi, tunaweza zuia hii siasa ya chuki kwa kueneza amani. Sisi kama vijana wengi tuko mtandao, si ndio? Na spread pale mtandao. Tueneze amani kwa hapa mtandao, tusi spread chuki, si ndio? Kabisa.
Ndugu, pengine wewe pia changia, unahisi ni njia ipi ambayo vijana wanaweza kutumia kuepusha siasa za chuki nchini?
Mi kwa majina naitwa Kaparo, venye watu wananijua. Saa hiyo kumaliza hiyo siasa ya chuki nchini, mi naweza sema kama ukubaliani na maoni ya opposition, wezi chukue tu hivyo, but usiende hata kwa hizo rally zao, unasikia? Kaa we ni mtu wa broad base kama mimi hivi, stick to broad base yako. Tusiende huko yenye itaanza kuleta ukabila, vita, nini nini. Alafu tukitumia mtandao, tutumie mtandao vizuri, tusiweke rumors. Unaona? Umejua kuna rumors zingine zina spread before ujue ukweli. Alafu mimi naweza miza vijana, hii ni siasa, hii ni kitu inakuja na inaisha, na si bado urafiki tabaki kuwa sawa, unasikia? Sasa vijana waone tu venye wanatumika. Then hii mambo ya pesa ndogo ndogo hii ndio inaletaga shida. Tuseme umekuja huku umepatiwa, uende huko ule akuja aseme hii aseme huko hakuna pesa, uleta vita. Unaona? Sasa kila mtu anafaa tu achukue stand yake. Kani wewe ni broad base, wewe chukua broad base na tupige siasa ya amani juu bado hapa mbele tunahitajika kama vijana. Usipojua yenye inakuja ya mbele.
Umezungumzia suala la broad based. Kuna vijana ambao pengine wana uoga kujieleza kisiasa kwamba ni nani wanamuunga mkono. Je, unahisi hii inasababishwa na chuki ambayo tunashuhudia za kisiasa nchini?
Mi kama mimi hapa broad base watu wanaleta chuki zingine mingi, unaona? Sasa umejua mimi kenye na believe ni to be ukitaka kuita katika table kenye na huwa naamini lazima ukuwe on the other side of the government, unasikia? Sasa opposition pia lazima wapige tu government wakiitwa pale kwa table. Ala, anaweza sema mimi niko na watu kama hao wenye wametoka nayo broad base, wametoka nayo pali pake, anakiingia nayo broad base. Sasa mimi tunaambia watu hivi, hawa politician hawa ni marafiki. Si wenye tuko hapa kwa ground ndio tutaumia. Unaona, wa vijana watauliwa juu ya siasa, alafu watabaki kuwa marafiki. Sasa mimi nahimiza tu vijana, tukue tu na amani. Ukiona best yako ana support akina huko huko, hiyo sitaki kusema, wacha tu apige yake. Si tuko venye tuko hivi broad base, si pia tupige yetu. Ilali unaweza enda unaona mimi hata naweza piga hii broad base alafu nichukuliwe nirudi tena nisaidie hao wenye walikuwa wananipi. Si wanasema sasa hii ni youth for youth, kijana zaidie kijana mwenzake.
Lakini one time ni one word ni vijana tusitumike.
Pengine swali la mwisho tu kwa ulizeni, mnahisi mmejifunza nini kutokana na vurugu za siasa ambazo tumekuwa tukishuhudia hapo awali?
Tusitumike. Watu wameuliwa, vijana wengi tumepoteza wengi. Next time tusikubali kitu tena itoke. Na vile tumelearn hao watu wenye wameenda tena tusikubali tendeke.
Pengine maoni yako kuhusiana na hili.
Mimi chenye naweza sema chenye tumejifundisha hapo awali ni moja.
Unaona hizo siasa zimepita, tulikuwa tunaona ni siasa zingine hazifai, siasa zingine chafu. Unaona sasa hii mimi naweza itimiza tu amani. Tukitumia mitandao tutumie amani. Unaona? Usifanyie mwenzako vibaya. Ba ujui ni yeye ndio bado familia yake inamwangalia. Hii ni siasa tu. Sasa mimi ndio kitu naweza sema. Tudamishe tu amani kwa hapo tu society, ni amani tu ndio idumu.
Youth for youth.
Asante sana. Na bila shaka hayo ni maoni ya vijana katika kaunti hii ya Kisumu wakiwa wanahimiza tu amani wakati huu ambapo tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Naam, shukran sana Laban Shikokoti kwa hisia hizo. Labda Musumbi, vijana wamezungumza, maoni yako ni yapi?
Naam, vijana nimekuambia Onsare, vijana ni kiungo muhimu sana katika administration ya hii nchi. Na ni lazima kila mwanasiasa, everybody who has the best interest za hii nchi, lazima afanye kazi na vijana. Na si ile peripheral role kuwapatia ati ili zile roles za kule kando, no, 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 no. Waikuwe katikati ya kupanga mipango ya kuendeleza nchi mbele. Na unajua Onsare, the truth of the matter ni ya kwamba Afrika kwa jumla iko na a very youthful population. Na hii population kama haitapangwa vizuri, ipatiwe nafasi ndiyo iweze kuelekeza nchi yetu, itakuwa ni shida. Nakumbuka wakati wa ile tunaiita Arab Spring ambayo ilitanda kule Tunisia, ikaingia Libya, ikakuja mpaka pale Egypt. Na ndio imefika mpaka Sudan. The Arab Spring ilileta revolution ya vijana, vijana wakidai tunataka uongozi ambao unatufaa, uongozi ambao unatusikiza. Lakini ikafika mahali hawa vijana, that democracy was stifled. Kwa sababu unaona pale Egypt vijana walileta ile revolution, wakamchagua yule Mohamed Morsi, lakini Mohamed Morsi akatolewa, kukaingia yule jemedari pale Al-Sisi. Kwa hivyo ukapata bado vijana hawajapata ile dream yenye walikuwa nayo. Na hiyo ndio Wakenya na vijana wa Kenya wanapasa kuelewa ya kwamba kama vijana wanataka kuleta revolution hapa Kenya, lazima waji-involve katika ile active politics kabisa, na wao wenyewe waende na waulize viti, waitishe viti kwa ground. Si mambo tu ya mitandao peke yake ama mambo ya kuandamana.
Wajitokeze.
Wajitokeze, wa lead, waongoze hii nchi in the right direction. Sababu tukisema ati so and so a legacy politician ndio tutamsupport, ndio aweze kulete mabadiliko, itakuwa ni shida. Kwa hivyo mimi nataka kuwa motivate na kuwauliza sana vijana, let the youth be at the forefront ya kuongoza hii nchi.
Naam, shukran sana Musumbi kwa kauli hiyo. Mtazamaji, tunazidi na mjadala huu, tusikilize ni yepi unayasema katika mitandao ya kijamii. Tumekuuliza swali na swali ambalo tumekuuliza mtazamaji ni vipi siasa za chuki zitakabiliwa nchini? Ni vipi siasa za chuki zitakabiliwa nchini? Maoni yako mtandaoni pale kwenye Facebook. Nisome baadhi ya jumbe ambazo umezituma mtazamaji. Huyu hapa anaitwa Samuel Kipto, anasema equal development across regions inaweza reduce political tensions. Kauli yake hiyo. Tumsikilize mwingine hapa ambaye ametuma ujumbe wake kwenye Facebook, anasema anaitwa Mary Wanjiru, accountability kwa viongozi wenye matamshi ya chuki ni muhimu sana. Tumeona semi za chuki hivi karibuni. Mwingine hapa kwenye akaunti yetu ya X anasema Civic Watch KE anasema strong laws against hate speech must be enforced equally. Siasa zake hizo. Akaunti ya X. Akaunti yetu nyingine hapa, mwingine hapa anaitwa Youth Voice KE anasema young people should champion peaceful and issue based politics kwenye akaunti ya X. Mwingine hapa anaitwa Kenya Debate anasema political tolerance is key to national unity. Hisia zake hizo. Mwingine hapa anafahamika kama @AmaniKE anasema leaders must lead by example in promoting peaceful coexistence.
Hisia zenu mtazamaji, ambazo tunazidi kuzipata katika mitandao yetu ya kijamii. Akaunti yetu ya X ni ya TV47 Digital, @NationTalkKE anasema hate politics divides citizens and slows development. Kauli nzuri sana mtazamaji, ndo hali halisi masuala ambayo tunayajadili ili kukuweka sawa kuhusu mazungumzo haya ya joto la siasa za mwaka 2027. Mengi yanazidi kuchipuka, pia hisia zako ni muhimu. Endelea kusema nasi katika mitandao ya kijamii ambapo tumekuuliza swali, ni vipi siasa za chuki zitakabiliwa humu nchini? Ni vipi siasa za chuki zitakabiliwa humu nchini? Musumbi, tunapoendelea tukizungumzia hizi siasa, mara nyingi kuna kijana mmoja ama Mkenya mmoja amezungumza pale akasema maendeleo lazima yasambazwe kwa usawa kote nchini, kwa sababu haya maendeleo ndo ambayo yanaleta issues. Unapata kwamba leo hata katika eneo bunge unapata kwamba eneo fulani katika bunge hilo limeendelea, eneo lingine halijaendelea kwa sababu labda kuna siasa za upinzani maeneo hayo.
Ukweli.
Tufanyeje basi ili tuwe na maendeleo sawa kote nchini? Na tumefanya hilo kama taifa.
Ya, huo ndio ukweli, Onsare. Unajua wakati tulipitisha hii katiba ya 2010 tulikuwa tunajaribu kuleta hiyo usawa, upate kila nchi, kila pande ya nchi inaendelea. Sababu hapo kitambo unakumbuka wakati wa Moi, wakati wa Kenyatta 1 kulikuwa skewed development. Unapata zile maeneo ambayo yako kwa upinzani hakuna mambo ya development yenye inapata.
Ndio.
Lakini ukumbuke nimekuambia mambo mengi yalienda mrama kutoka pale at the beginning, at the foundation ya nchi. Sababu kuna ile session paper ya number 10 ya 1965 ambayo ilikuwa inajaribu kuelekeza maendeleo yafanywe at the productive areas. Ukapata katika hizi White Highlands, eneo ya Mlima Kenya, some parts of Rift Valley, huko ndio kunafanywa maendeleo, mambo ya infrastructure inapelekwa pande ile. Ukapata hiyo ndio the policy of the government.
Ndio.
Tukakuja Mheshimiwa Rais marehemu Moi akaleta mambo ya rural development. Sasa ukapata maeneo ya kule mashinani yameanza kupata development here and there, but that was not really enough. Ndio tukakuja mjumbe wa kule Ol Kalou, Engineer Muriuki Karue, akaleta hoja ya mambo ya CDF. Ukapata 3% of our annual budget lazima ikuwe devolved to the constituencies. Hiyo pia ikachangia as from 2003 kuendelea hivi. Ndio sasa 2010 tukapitisha katiba ambayo ilileta mambo ya devolution. Upate 15% ya the entire annual generation income yote inakuwa devolved to the 47 counties. Na tunaendelea, mambo ya ugatuzi yanaendelea na kufanya maneno vizuri, sababu ukienda a place kama Garissa, juzi nilikuwa Garissa. Ukienda Garissa na the last time nilikuwa huko ni 10 years ago, you can see a very transformative development. Unaweza kuona something palpable. Unaona kuna majumba mpya yamekuja juu, kuna hii lami imetengenezwa pale, kuna ile hospitali imetengenezwa pale, kuna shule imetengenezwa pale. Kwa hivyo unaona devolution inafanya kazi, mambo ya ugatuzi inafanya kazi. So at least hiyo inajaribu kuensure that the entire country is getting development. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kuna ile 85% bado imebaki wapi? Imebaki hapa Nairobi. Na hiyo 85% inapaswa ifikie kila Mkenya. Nimeona kuna watu wanafanya siasa wakisema lazima tuwe kwa serikali ndio tupate maendeleo. Unajua that is a very, very, very yeah, poor mentality.
Siasa mbovu sana.
Kwa sababu unajua kila Mkenya analipa ile tax. Na kila Mkenya has an equal right regardless ya uko kwa upinzani ama uko kwa chama tawala. Kwa hivyo that is a mentality that should stop. Na kila pande ya nchi ikuwe developed. Na unajua former deputy president ndio alianzisha hii mjadala wakati alianza kusema, oh, mambo ya shares, kama nyinyi hamkupigia Kenya Kwanza kura basi hamna shares, nitakuwa nimeweka traps pale State House, watu wenye hawaja shares hawapaswi kufika pale. Nitakuwa nikiangalia kwa mstari, nikiona mtu hana shares ako pale mbele na mtu anamrudisha nyuma na mwenye ako na shares namleta mbele. Unajua maybe alikuwa anasema hivyo akijifurahisha, but ilileta hisia kali, hisia kali sana, very emotive statements kwa nchi. Kwa hivyo Number one, viongozi wetu wakuwe very responsible in their utterances.
Ndio.
Because one word inaweza piganisha nchi. Kwa hivyo kila mtu akuwe responsible na tufuate katiba, kwa sababu katiba imetupatia procedures and ways za vile tunapaswa kudevelop nchi. Rais William Ruto amejaribu, sababu tumeona eneo kama ya kule Luo Nyanza hakupata kura pale, lakini tunaona anajaribu ku develop hiyo area. Angalia pale Coast penye amekuwa weekend mzima na part of this week, anajaribu kudevelop pale. Kwa hivyo he is trying, na hivyo ndio tunapaswa tukisonga na mbele tuhakikishe ya kwamba the whole country kuko na ile cohesion, kuna ule uwiano wa kitaifa, umoja wa kitaifa, and we feel patriotic. Upate kila mtu anataka kuendeleza nchi mbele. Hebu angalia Onsare, kama sasa kuna siasa za mafuta imepanda juu, kuna strike ya ambayo transporters walikuwa wametangaza wiki jana, wakakuja wakajadiliana na serikali ikasitishwa na wakajadiliana tutafanya vile na vile na hivi na vile. Lakini unaona kuna eneo za nchi bado ambayo ni kama bado hiyo strike haijaisha. Sababu jana tumeona area kama Thika, places kama Nyandarua, Nyeri, ni kama hiyo mgomo inaendelea. Kwa nini inaendelea pande ya Mlima Kenya peke yake tu peke yake, na nchi ile ingine yote sasa imefunguka na mambo inaendelea? Unapata ni kama kuna siasa zimeingilia hayo maneno. Na unajua ni lazima, na hiyo ndio nimekuwa nikihimiza serikali, let the government come out in the open na ieleze wananchi kinaga ubaga, iwaambie mafuta imepanda sababu ya hivi na vile na vile, na tunaweza kuteremsha mpaka a certain level, hatuwezi tukapita pale, na Wakenya wataelewa.
Bila shaka, asante sana. Kauli yako ya mwisho sekunde 30. Najua hivi sasa ni wakati ambapo siasa zimeanza kushika joto. Zungumza na Wakenya.
Kweli. Onsare, nimeongelea sana mambo ya ugatuzi na nikaongelea sana mambo ya ile 2010 constitution ambayo tulipitisha na tukaleta mambo ya devolution 15% iteremke kule mashinani kwa counties. Na unapaswa, corruption pia imekuwa devolved kwa hizo counties. Unapata hizi pesa hazitumiki kwa njia ambayo inafaa. Kwa hivyo lazima kukuwe na proper oversight. Masenators waangalie hii pesa ikiteremka pale mashinani inatumika vizuri. Kwa hivyo mimi 2027 nagombea kiti cha senator wa Machakos County. Sababu nimeangalia Machakos, sawa, pesa zimekuja pale, lakini hazifanyi ile kazi inapaswa kuwa ikifanyika kwa sababu hakuna proper oversight. Hivyo basi mimi wananchi wa Machakos 2027 nikitakuwa nikigombania hiyo kiti, ndio nilete quality legislation ya mambo ya county yetu na kuensure kila each and every coin inatumika mahali penye inahitajika. Lakini kwa hivyo ile nataka kurai wa Kenya, let us maintain peace. Tufanye siasa ambazo ni objective na ni siasa za kuendeleza nchi yetu mbele.
Bila shaka. Mtazamaji, huyu ni Innocent Musumbi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi, mchambuzi wa siasa na pia uchumi. Ameyazungumzia mengi na pia umemsikiliza, ana historia komavu sana. Tutakuwa tunamshirikisha katika masuala kama hayo pia aweze kuyazungumzia. Mtazamaji, imekuwa furaha na shani kutangamana nawe hapa hewani, kukupa taarifa na pia kukushirikisha katika mjadala ambayo unaangazia masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Taarifa utakuwa unazipata katika muda usiokuwa mrefu kutoka kwa Brian Furaha akiwa na kikosi chake, na tutakuwa tunapata mengi zaidi kadri muda unavyozidi kusonga. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, endelea kutazama TV47. Kwaheri kwa sasa. Thank you so much.